Moja, ndugu mmoja alikemeaga wadada hapa. Wadada walikuwa wanafagia wanafagia wanafagia. Sasa ndugu alikuwa pale. Sasa na mimi nikawa nimepita maeneo hayo, wadada wakasimamisha kufagia. Ndugu akaanza kuwakemea, akamwambia mchungaji, unaona wasichana wako sasa huko? Nilikuwa hapa, walikuwa nafagia tu vumbi ilikuwa inanipata tu. Lakini wakati wewe umekuja, wamesimamisha kufagia.
Hypocrisie.
Voilà.
Tuambie.
Unajua kuna watu wengine ambao hawafunguaki mdomo.
Tuambie.
Yaani ni ndugu ambaye hata umwambie hata sema tu angalia wasichana wako. Na mimi nikasema hivi wameacha vile umekuja tu ndugu. Lakini walikuwa wanafagia fagia nikiwa hapa. Unadhani hiyo ni heshima kwangu? Hapana heshima. So kama wangeniheshimu, wangeheshimu yule ndugu yangu. Wangeheshimu yule mwingine.
Hallelujah.
Nili tu kuona vile niko msichana basi nisipoheshimu mchungaji, mlango wa kutaka kupata
Tuambie, tuambie.
mlango gani itapitia huu message tuko hemo. Huu tu ndo mlango tu, ni kutengeneza tu kutengeneza kanjia. Tayarisheni njia ya Bwana. Nyosheni mapito yake. Kwenye yaani mtu ushirika wake na mchungaji ni kunyoosha tu mapito tu. Hapana. Lakini mke wa mchungaji hata wamjui ni nani. Hawajui wake kwa anaishi mwinchi gani mwi dunia. Lakini mchungaji akivya mapito inatengenezwa. Utasema nini ingine Fred? Ni kutengeneza njia ya atakayopita. Sawa, najua hakuna mwaye mpaka tu utaenda tu pale. Ndio mwanzo pale. Tuwe wana kondoo tena. Tuwe wana kondoo. Pima siku moja mzee Ibrahim, uwe tu uone mahali fulani ambako kuna wandugu na wanani wako, unaona huyu ndugu si mkubwa kwake. Unakuta tu wako chini mkubwa wake kwa kiti. Lakini jaribu kufika pale wewe. Unaona mzee, karibu karibu. Chukua kiti. Sasa huyu ndugu kwanza anakushinda miaka. Kwa nini wewe unakaa kwa kiti na huku mwachia kiti? Kama hiyo heshima ilikuwa ya Mungu, kwa nini huyu dada huyu ananishinda miaka? Unaona hiyo heshima ni ya kimungu hiyo kweli?
Hapana ya hypocrite.
Si ni masisteme fulani tu. Mke wa mchungaji anakuja. Ni unafiki tu. Hakuna heshima. Rudi tuwe wana kondoo tena. Na basi hatutafikia pale mpaka tuwe wana kondoo, watu ambao wana haki. Haki yetu awe ni Yesu pekee yake.
Amen.
Vile vile kwa Fred. Mzee, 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 mzee. Niko mzee kabisa. Hapana, huko mzee. Wanatengeneza mapito. Preparation, wananyoosha njia yake. Hapana sana hizo vitu wa Fred. Mungu atusaidie sana. Tuachane na hizi vitu. Havitatupeleka mbinguni. Tuheshimiane. Mungu alishatuambia kwamba ataishi ndani ya watu.
Ndio.
Neno la Mungu liko zaidi, Mungu ataishi ndani ya watu.
Amen, amen.
Hawa watu nao waona Mungu anaishi ndani yao. Muwaheshimie Fred. Na acha nikwambie, mtu mwenye anaishi huu ujumbe kwa uaminifu katika kizazi hichi, anaheshima kushinda rais wa Kenya. Anaheshima ndugu, anastahili kuheshimiwa. Dada mwenye anaishi huu ujumbe katika wakati wa njaa ya kiroho, anaheshima ndugu, anastahili kuheshimiwa bila kujali ni mtoto mdogo. Anastahili heshima. Tuheshimiane. Mbingu inaheshimu huyu mtu. Wewe ni nani usimheshimu? Si ajabu watu wengine mbingu hazituheshimu kwa sababu hatuheshimu wale ambao mbingu inawaheshimu. Wewe mtu mbingu inamheshimu na wewe haumheshimu. Unataka mbingu ikuheshimu? Hapana. Mungu aliambia watu, nitabariki anayebariki Israeli, anayelaani Israeli.
Amelaaniwa. Hivyo tu. Kwa formula hiyo.
Kuna muda mgumu, watu kila mtu ako na shida zake, kila mtu anabeba mzigo. Kwa sababu gani? Hatuheshimu watu ambao Mungu anakaa ndani yao.
Ndio.
Mungu alisema nyumba sitakaa.
Yesu Kristo.
Mimi mbinguni niko nawekeka mikono yangu na miguu yangu inakaa duniani.
Ndio, ndio.
Utanijengea nyumba ya aina gani?
Ina kabisa.
Ila kuna watu wameshaniwekea mioyo tayari.
Amen.
Wanasema njoo mbio Bwana. Na mimi nitatazama nyuma yao. Hawa Lakini shetani sasa anafanya watoto wa Mungu kuwa yaani unawaonaga ni watu tu. Watu wa kawaida tu. Ndugu, ni Mungu akurehemu na Mungu akusaidie.
Ndio, ndio.
Paulo amesema mtakapoona siri ya utukufu wa Mungu ndani ya kanisa jinsi ulivyo, kama mkijua hivi.
Ndio, ndio.
Oh, Mungu atusaidie.
Amen, amen.
Huwa namuomba Mungu anisaidie nisije nikaona mtoto wa Mungu yoyote kwamba hafai mbele ya macho.
Ndio. Nisaidie.
Amina baba, naomba hiyo neema.
Ndio, ndio.
Licha ya kuinuliwa ambako Mungu anaweza kuniinua, niendelee kuona watoto wa Mungu.
Amen.
Kama mbele ya macho.
Amen.
Naomba hiyo neema.
Amen. Amen.
Hawa watu ndio walifanya Yesu aliteseka kwenye msalaba.
Ndio. Bwana wangu.
Wacha sasa mchungaji frere, wacha tu simple mchungaji. Simple mchungaji, si ni wanyamunya. Yesu alishuka mbinguni, akaja hapa duniani akabaki uchi kwa sababu ya yule mwenye unadharau.
Ndio papa. Amina.
Mungu atusaidie.
Amen, amen, amen.
Rudi uwe mwana kondoo tena.
Amina baba.
He is waiting
Anangoja
a chance to get back.
nafasi ya kurudi.
Anatafuta, anangojea, anataka umpe nafasi tena akurudilie. There is the road back to Azusa Street.
Kuna njia ya kurudi kwenye
Mtaa wa Azusa.
There is the place back.
mtaa wa Azusa. Kuna njia kule nyuma, kuna nafasi
Back to the Azusa Street meeting again.
kurudi kwenye ile mikutano ya Azusa tena.
Is to return to a lamb nature again.
Ni kurudi kwenye asili ya mwana kondoo tena.
Kurudi kwenye mikutano ya Azusa tena ni kurudi katika asili ya kondoo tena.
Amen.
Kama tukitaka kurudi kwenye mikutano ya zamani ambao wa Paulo walikuwa nayo na wa Petro, Paulo alikuwa na mkutano, ndugu mmoja anaitwa Etiko Manayudi. Etiko akaanguka chini bu, alikuwa na usingizi, mtu akafa. Paulo akashuka akasema upokee uponyaji. Tena mahubiri kama tunataka hiyo mikutano iwe hapa, mtu akufe na tumrudishe kwa uhai, turudi tena kuwa wana kondoo.
Amen.
Turudi tena kuwa wana kondoo. Mwanaume kwa mwanamke, mtumishi kwa anayetumikiwa, kila mmoja wetu turudi kuwa wana. Amen. That's a true. That is a true as I am standing here, Christian friends.
Hiyo ni ukweli kama nilivyosimama hapa, imani ya Kikristo.
Ndugu zangu, ndugu yangu Mkristo, unanifuata friend?
Umeenda kwenye.
Ni 14 14 14 BS. Kaa tu katika roho ya kutafsiri. Na Biblia inasema humble yourselves.
Jinyenyekeze.
Don't try to know it all.
Usijaribu kujua kila kitu.
Kichwa itauma. Usijaribu kujua kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hii ingine ilipita pale nini? Humble thyself. Jinyenyekeze. See how much you can forget of what you do.
Angalia vile unaweza kusahau yale ambayo unafanya.
No is the best thing.
Yale ambayo
Angalia jinsi unavyoweza kusahau yale mambo unayoyajua kwamba ni mambo bora zaidi. Jitahidi yale ambayo unajua haya ndio inakuwa mambo bora zaidi. Jitahidi kuyasahau. Only know one thing, and that's Christ.
jua tu jambo moja, na huyo ni Kristo.
Jitahidi kusahau mambo yote unayoyajua ni mazuri, ujue tu kitu hichi, Kristo aliyesulubiwa. 16. When the Azusa Street people humbled themselves,
Wakati wale watu wa Azusa walijinyenyekeza wenyewe
watu wa barabara ya Azusa walipojinyenyekeza wenyewe, and become lambs, the Holy Spirit coming.
na kuwa wanakondoo, Roho Mtakatifu alikuja ndani yao.
He will do that.
Atafanya hivyo.
Atafanya hivyo.
Amen.
Je, tunaweza kuwa na watu wa barabara ya Kakuma hapa? Sio Azusa tena, barabara ya Kakuma, ambao wanaweza kujinyenyekeza wenyewe na Roho Mtakatifu atakuja pale ndani. Anasema he will do that.
Atafanya hivyo.
Atafanya hivyo. Amen.
Amen.
He will do that this very minute.
Atafanya hivyo tu dakika hii hii.
Na anasema hapa hapa dakika hii ukijinyenyekeza mwenyewe Roho Mtakatifu ataingia.
Amina.
Kunyenyekea sio kusema mtu anakaa. Hiyo sio kunyenyekea. Hiyo ni kutulia.
Jinyenyekeze mwenyewe, dakika hii hii Roho Mtakatifu atafanya vile vile. Brother Branham anaendelea kusema, right here in this building,
Papa hapa kwenye jengo hili,
if we would be willing to forsake all of our so-called what we have,
kama
tutakuwa tayari kuachilia yote ambaye tunasema so-called, yale ambayo tunayojua kwamba tunayajua ama tunayo, and humble ourselves to become lambs, the Holy Spirit would take this meeting into his own power.
tutakubali yale ambayo haya ni yangu, na kujinyenyekeza kuwa wanakondoo, Roho Mtakatifu atachukua mkutano huu kwenye nguvu zake mwenyewe,
Roho Mtakatifu atashika hili kanisa katika mikono yake mwenyewe. Kama tunaweza kuachilia ile yenyewe, nasikia upako nakuja, ni kama hapa nataka nione maono. So mimi ndo naonaga maono. Fre, kama Mungu anaweza, tunaweza kujiachilia kwa kitu tunachojua tuko nacho, na tujiachilie katika mikono ya Mungu na tumjue Kristo peke yake. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu atashika huu mkutano, aushike nguvu zake hivi. Tutaona mambo ya ajabu. Amen. And there wouldn't be nothing but lambs go out of here, led by the Holy Ghost.
na hakutakuwa jambo lingine isipokuwa wana kondoo ambao wataenda kule nje wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
That's right. The lamb.
Hiyo ni kweli.
Mwana kondoo. I know he is here.
Mwana kondoo najua yuko hapa.
The dove is sitting right tonight waiting for a place to.
Huwa mwana kondoo anaketi papa hapa usiku wa leo akingoja nafasi yake kuingia ndani.
Amen. To get into. How dreadful does the work of the modern Christian
Ni la kutisha jinsi gani kutembea kwa Wakristo wa siku hizi wanaweza kuwa mbele za Mungu.
must be before God. How we ought to alter ourselves, our ways.
Jinsi tunavyojaribu
Nabii
kujibadilisha wenyewe
anasema jinsi gani ilivyo ya dreadful,
ya kutisha.
ya kutisha Wakristo wa siku hizi wanavyotembea wanajitembeza mbele za Mungu. Nabii anasema wanatembea mbele ni ya kutisha. Mtu ameingia mkanisa, hana amani na mume wake, hana amani na mke wake, hana amani na jirani, na anakuja mkanisa, tumeuona mkono. Na Biblia inasema ni la kutisha. La kutisha. Amen. Paragraph 19. What kind of people should we be?
Tutakuwa watu wa aina gani?
Holy Spirit, Holy Ghost filled,
Waliojazwa na Roho Mtakatifu.
though we are
Ingawa tuko
pilgrims and strangers.
wapitaji na wageni,
How ought we to conduct our lives and selves?
jinsi tunahitaji kujiendesha na sisi wenyewe,
Maisha yetu na utu na yes. Not like the rest of the world,
si kama wengine wa ulimwengu,
but separate ourselves from the things of the world.
lakini tujitenge na mambo ya dunia.
Keep our chin up. Keep our chin up. I don't know this chin was it. It was because there is one thing we know.
Ilikuwa kwa sababu kuna jambo moja ambalo tunajua,
We are sons and daughters of the King.
tu wana na binti wa mfalme.
And now a king's daughter doesn't act immorally.
Na sasa mwana binti wa mfalme hajiendeshe
Kwa utovu wa nidhamu.
kwa utovu wa nidhamu,
And she doesn't dress that way.
na havai namna hiyo.
She represents herself to the public in her dignity.
Anajitoa,
Mtoto wa mfalme, msichana wa mfalme hawezi kutembea na nguo zenye zinaonekana. Mwili wake ni wa thamani. Anajiendesha katika umma na heshima. Hapana, binti wa mfalme anavaa kanguo kana mubana, anatembea. Ndio vijana wa ulimwengu wanaangalia, dada. Wewe hapana. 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 Mtoto wa mfalme anakuwa anajiheshimisha. Kwa baba yangu ni mtawala.
Amen, amen, amen.
Hakika. Baba yangu ni mfalme. Ninastahili kuheshimiwa. Panda natamani kanguo kanabana, ka blouse kanabana. Uko na pepo we.
Pepo yenyewe ya mia.
Bwana tusaidie sana. Nani atatamani kuona huo mwili wako wenye hauna afya? Unajiuza peke yako tu bure. Na mtu atakuja kupenda sister, nikiona vile unatembea kile mwendo yako, I love you so much. Bongo yake hakupendi. Shetani anataka tu akupate, akuharibu sifa yako na iishie pale.
Pale hata
Hakuna.
Hakuna. Hata kuoa. Na hata akikuoa, wewe unajua shaoa wangapi?
Kabisa. Saula. Yes.
Na kwa nini watu hawakuwa hata na akili? Unaweza hivi kweli huyu kijana mpaka afike mwa umri ashaonaga wasichana warembo wangapi wanaonishinda mimi? Na wenda wengine alishawaambia I love you. Na kwa nini hayuko na wao sai?
Mimi tu aliniongoza tu.
Kwani tu alikuwa anafumba tu macho mpaka siku alifungua hivi akakuona wewe na kukwambia nakupenda dada. Ndio vile akili yako inakwambia.
Alikuwa Bartimayo.
Mwili dunia yote alikuwa amefungwa tu mahali fulani hivi akingojea tu siku dada fulani atakujaga ndo afungue macho na aseme nakupenda wewe.
Akaona ndio.
Na kama kuna kitu hakikumzuia kuambia nakupenda, unadhani nini kilimzuia hapo nyuma asiambie wengine kwamba nakupenda?
Asante sana. Asante sana. Alikuwa Bartimayo.
Tujiongoze kama wana wa mfalme. Majirani wanakuambia na wanafunzi wenzako, angalia mshazeeka, nini? No, dada huyu naye anaanza kutaka kutembea mbele ya watu ili na yeye wamuone kwamba haitakusaidia. Unataka kugeuza mwendo? Hapana, haitakusaidia. Dumu mwana wa mfalme.
Kabisa.
Ndio ongeza, wakikwambia unavaa vibaya, ongeza ingine bubu kubwa. Ndio utembee mwili nayo bubu bubu. Mwana wa mfalme amekuja. Pana mchezo na mimi.
Ndio.
Sisi tunapaswa kuwa tofauti. Ongeza friend. Dada ongeza. Kama ilikuwa inaacha kidogo, weka ile tu kubwa. Hakikisha tu imeshika mkiuno vizuri. Alafu iachilie huku. Unatembea mpaka shetani ashindwe atapata wapi? Watasema nini? Nilionaga papa mmoja hapa Msomali Bantu, siku tu kama ilikuwa ya Idi ama ya nini, alivaaga nguo inaishia humu hivi. Na ni Msomali Bantu peke yake. Na ako na dineti kubwa huku hivi.
Ndio.
Anatembea baba mzima kama umri wa baba Fans.
Sawa.
Dine humu hivi. Kitoko ilikuwa humu hivi.
Ndio.
Hakuna mtu alimchekaka. Watu walikuwa wanacheka ile tu ya kufurahi tu. Lakini Fred avae kisuruali tu yenye inamwachilia kidogo. Unaanza kujizeekesha. Unataka kuzeeka.
Hapa hapa.
Kwani nani mwenye hatazeeka? Ule mwenye hatazeeka ni nani? Hii makunyanzi yenye mko nayo sio ya kuzeeka hii.
Makunyanzi mbwe mtutu.
Hizi mko nazo ba Fred ndo nini? Imvi ni za nini?
Hivi miaka 30 20.
Miaka 32 na 3 na 5 40 mtu alishakuwa na imvi.
Nje. Unaenda wapi?
Hata maishirini wako nazo.
Eh.
Hizi mapara watu wanapata ni za nini?
Airport.
Ushaona mtoto mdogo ako na para? Si ni buzee? Unaogopa buzee aje? Na nani ashaona mtoto mchanga ako na upara? Mtoto mdogo ako na upara, amezaliwa hana nywele lakini hana upara. Upara. Mungu atusaidie sana. Buzee unakuja. Na acha nikuambie, Mungu atusaidie sana.
Ndio. Next Sunday.
Mungu atusaidie sana.
Ndio.
Mungu atupe neema.
Amen.
Ya ndugu zangu, siku vile tuachane hayo mambo. Mungu atupe neema. Msijiendeshe kama watu watu wa hivyo hivyo. No, nous ne sommes pas n'importe qui. Sisi tuko watoto wa mfano.
Ndio.
Kuna msichana mmoja hivi karibuni, ndugu alikuja kunishuhudia, ndugu mmoja alikuja kunishuhudia, kuna msichana ambaye alitongozwa na kijana mmoja.
Ndio.
Kijana akamwambia, msichana mzuri tu. Kijana akamwambia nakupenda, nakupenda, nakupenda. Wakapendana, wakapendana, akambebesha mimba. Niko na mimba yako. Akaenda kumrendeza, akakaa kunyumba. Haikupita miezi mitatu.
Ndio, c'est fini.
Miezi mitatu haijapita, msichana ako na mimba ya miezi mitatu. Haenda kweli.
Fini la récréation.
Na alimwambia nampenda. Hiyo shuhuda ilinyonga moyo wangu. Nasema Mungu, huyu msichana ni mtoto wa watu wengine kule.
Ndio.
Familia yake inasikia aje hivi?
Namna gani?
Ikiona mtoto wao amepewa mimba na ametupiliwa. Mama yake, baba yake, kaka zake wanasikiaje ndani ya mioyo yao?
Banga.
Ulimwengu hiyo.
Mashe.
Wewe wako na pesa.
Akakutana sasa ashakuwa na mimba ya miezi misita, asema hivi niko na miezi 6 hivi na mume wangu aishana, mtoto hata wa kwanza hajazaliwa.
Arjo. Ndio, ndio.
Mtoto wa kwanza hajazaliwa.
Ni
Si ndio kwenye kuna kwa upendo hapa?
ndo dunia.
Mtoto wa kwanza angali mimba miezi 3 mtumbo, mama ameshatupa.
Lakini huku nyuma nilimwambia I love you, nakupenda, nini mimi ni, usiku na kuota tu kwa ndoto yangu.
Ndio.
Achana na hizo vitu wa frere.
Kabisa.
Shetani tu anataka aibe. Anataka aibe uadilifu wako.
Amen.
Acha nikwambie vile ulivyo pale, hata na madhaifu yako yote huku siri kwa shetani. Hata ukiwa mdhaifu pale, shetani anakuogopa.
C'est vrai.
Shetani anakuogopa vile uko pale. Na madhaifu yote yenye uko nayo, shetani anakuogopa.
Yote. Amen.
Ndo anatuma watumishi wa enda. Nakupenda, nakupenda fulani. Kumbe watu wananipendaga kumbe. Hawakupendi.
Ndio.
Shetani anataka kuharibu sifa. Kwa sababu anakuogopa, anatuma watumishi wake wakuje wakuharibu.
Ndio.
Hawakupendi.
Kabisa. Amen.
Hawakupendi.
Voilà.
Jiendeshe kama mwana wa mfalme.
Amen.
So there is a man
Oh, kuna mwanaume
when he is the king's son.
wakati anapokuwa mwana wa mfalme,
There is the way back to Azusa Street experience.
kuna njia ya kurudi kwenye mtaa wa
Ujuzi wa barabara ya Azusa. Conduct ourselves as sons and daughters of God.
tujiendeshe kama wana na binti za Mungu,
Tufanye nini? Not dress like the world.
tuvae kama walimwengu,
Tusivae kama walimwengu. Amen. Tujitolee wenyewe mbele za Mungu.
Amen.
Amen. Tujitolee wenyewe mbele za Mungu, tuvae vizuri, si kama watu wa ulimwengu.
Amina, amina.
Act like the world
kufanya kama ulimwengu na kusema kama ulimwengu,
and talk like the world. Stay on Wednesday night to see all programs
kukaa kwenye wakati Jumatano usiku kuangalia programu zote na mambo mengine.
and so forth. That's Hollywood putting on.
Hiyo mambo ya Hollywood ya
We have nothing to do with Hollywood.
hatuna jambo lote kuhusu mtandao wa Hollywood.
Wenzako wako kumaombi kule dada, wewe tu kule unaangalia vitu vya kumtandao. Frere wenzako wako kumaombi hapa siku ya Friday, wewe tu huku kule unakaa umejilalia. Wengine nimesikia ndugu mmoja alienda kuoga kupisini kule kwa kumatau.
Sawa.
Ya tuko na frere wanaenda kuoga pisini kule.
Sawa sawa.
Mpaka nashangaa akili zetu siku mkichwa kweli. Hivi watu wako na akili mkichwa.
Na pesa yote hii ya kutoka hapa mpaka kule.
Choo balasi choo cha bana.
Ndugu anaenda kuogelea mupisini tau.
Kakago.
Na kule wanaogeleaga na makaputula.
Aliogaji.
Kule ni makaputula kwanza.
Cha.
Hata kama si kaptura, ndugu alioga, alikuwa na mango yake yote. Ndugu alivaaga kama ilikuwa training kama na nani akavaa yeye mule pamoja na bangine vijana wako na una.
Ndio.
Ndio ndugu anaona na hey, saa 6 ya usiku ndio ndugu amekuja.
Na hajawahi kesha hivi kwa maombi.
Jiendeshe kama mwana wa Mungu.
Kuna mambo hapo.
Jiendeshe kama mwana wa Mungu.
Anatusikia hapo.
Tuwe wana kondoo tena.
Aliingia Sodoma.
Na hawa watu mzee ndio watu wanakuwa wa kwanza kusema Mungu hayuko vile alikuwaga tena.
Ndio.
Mungu ashatoka mkanisa.
Hapo simo.
Mna wewe ndio unamtoa huyo Mungu wetu mkanisa wewe.
Ewe.
Kama tungeishi siku za wakina Akani watu wanapigwa mawe hapo.
Ndio tungemwanzia.
Kabisa kwanza na wewe. Ulienda huko kwanza na wewe kwanza
Unaenda kuoga haife.
Na wazinzi wote.
Kwanza mimi nashangaga yale maji frere yenye hata wazinzi wanaenda kuoga mule.
Ndio.
Mimi sijui Mungu aliumba watu wengine hai.
Wana hata mademo mule. Même jour, même heure.
Mimi jour frere anaenda kuoga mule, mtu mwenye ametoka sijui wapi, kama ametoka kuchoa. Na yeye mule na wewe mule mwile maji. Ah, hajatoa ile maji, maji ngali ile ile.
Ile ile.
Mimi mule mule mimi.
Ndio.
Ah, hapana hapana hapana. Hapana. Maji yale yale. Tena si maji kwamba inaenda kama ya mto, iko tu pale tu. Mwenye anakuja na uchafu yake anakuja. Mwingine hakuna kasengelea kaka wiki mbili akachafuliwa mule. Mimi tena mule mule. Hapana, hapana. Hapana. Hapana, hapana. Mungu atusaidie. Jiendesheni kama wana wa mfalme. Haya ndio yanafanya Mungu aonekane miongoni mwetu. Tunaanza kufanya kama wa ulimwengu.
Ndio. Ulimwengu kabisa.
Ça c'est niveau.
Ça c'est terrible frère. Horrible je vais dire.
Oui, oui.
Ça dépasse même l'entendement.
Mambo mabaya, mambo ya kama ndugu umejenga nyumba ya kifahari na umeweka piscine kwako, hiyo afadhali ndugu, ni ya kwako.
Ni yako Ya kwako.
Lakini hii ya watu wote hujui watu wengine, hapana, hapana, hapana. Kama kuna mwingine amekuja amekunya ametapikia mule, haujui. Wewe ndo mule maji mule bu, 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 bu. Na kuna wakati unameza maji sasa hujui hata kuogelea. Mungu atusaidie sana.
Anatoka laki pale.
Anaprofita nayo.
We are born again.
Tumezaliwa mara ya pili.
Pentecostal experience.
Wenye ujuzi wa Kipentekoste.
Tuna ujuzi wa Kipentekoste. Tumezaliwa mara ya pili.
Yeah, man.
Amen. Hollywood has its place of the entertainment.
Hollywood kuna nafasi yake ya kujifurahisha.
We have our place of entertainment.
Tuna nafasi yetu ya kujifurahisha.
Sisi tuna nafasi yetu ya kujiburudisha. Hatujiburudishi Laki, hatujiburudishi Siliga wala Cairo. Tuna mahali petu pa kujiburudisha. Unaondoka na kuja eti, leo nilifurahi sana, niliogelea. Eti umefurahi. Hata nikwambia hauna furaha ndani ya moyo wako. Kama ungetembelea sehemu ya kuburudika kwa Wakristo, theirs is in the world
Nafasi yao ni katika dunia.
ya kujiburudisha. Ours is in Christ.
Yetu katika Kristo.
Wao wanaburudika katika dunia, sisi tunaburudika ndani ya Kristo. Ndio maana tunaburudika. Paulo amesema tuna raha ya milele. Uko na raha.
Milele kabisa.
But we can't pattern after them.
Lakini hatufai kufanana na wao.
Hatuwezi kufanana na wao. Hatuendaki kumapiscine, frère.
Amen.
Amen. Let's pattern after Christ and act like him and love him.
Tumfanane Kristo na kufanya kama Kristo na kumpenda yeye.
Tufanane na Kristo, tutende kama Kristo na tufanane na Kristo na tumpende.
Amen, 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 amen.
Amen. Now what a beautiful picture this gives us.
Sasa ni picha nzuri jinsi gani inayotupa
How God must be broken-hearted because of our conduct.
jinsi Mungu anaweza kuwa amevunjwa moyo kwa sababu ya kujiendesha kwetu kubaya.
Mungu amevunjika moyo sababu ya kujiendesha kwa dada msichana mdogo anachelewa kanisani bila tu sababu.
Bila sababu anaenda huko.
Na anajiita mtoto wa Mungu. Vile moyo wa Mungu unaweza kuwa umevunjika na maisha yetu yasiyokuwa sawa. Ndugu mseja analala tu anajiburudisha burudisha tu kwa kitanda hivi na wenzake wameshinda hapa kwa maombi, wanaombea kanisa hili hili limoja. Vile moyo wa Mungu unavunjika vunjika kwa sababu ya maisha yetu yasiyokuwa sawa. Dada wewe mtu wa chumba cha karama unakaa kunyumba na unajua Mungu amenipea kipawa cha kusaidia kanisa ya Mungu na uonekanagi siku ya karama. Vile moyo wa Mungu unaweza kuwa umevunjika na tabia zetu ambazo ni mbaya. Tunapenda experience ya Azusa, lakini hatutaki kuishi kuwa kama wana kondoo. After he has received us as sons and daughters
Baada ya kutupokea kama wana na binti
and see us the way we act
na kutuona jinsi tunavyofanya na kuendelea
and carry on and the doctrine of we hold.
na ile nyongo.